Nimeona kuna upungufu mkubwa wa makazi wa nchi yetu hii. Kwa hiyo shirika, nafikiri hapo ndio mahali ambapo nitapasa nijiweke, kwa sababu biashara ipo. Biashara ipo. Ardhi, mimi ndo waziri wa ardhi. Na hapa baada ya kukaa muda mfupi nimegundua kwamba tuna ardhi nyingi, viwanja vingi, watu wameviweka akiba. Yaani mtaji wake badala ya kuweka benki au UTT kule hela izae, anaweka kwenye ardhi, ananunua kiwanja. Na nyinyi pia mpo. Sasa mimi natafakari nifanyeje? Sheria ninayo, kwa sababu unapoomba kiwanja unataka kujenga, au sio? Na sheria kifungu 113 sura 113 kifungu cha 48 kinaeleza tapata hati itakuwa na masharti. Cha 49 kinasema usipotekeleza yale masharti tunakufanya nini? Na cha 50 unaweza kupigwa fine au kanyang'anywa. Kuna muda unapewa. Sasa wewe badala ya kupeleka hela UTT unanunua kiwanja, mali ya serikali unaifanya mtaji. Ardhi ni mali ya serikali, wewe unaifanya mtaji. Sasa mimi karibu na bado natafakari, nayo kabisa statement, lakini naiangalia. Najua wengi wataumia, watalia. Sasa kama kuna mtu amekaa na eka zake kadhaa anasema nasubiri mwaka 2040, tutamwambia hiyo sera hatuna hiyo. Kwa kutumia sheria hii kifungu hiki na kunyang'anya umiliki. Siogope, bado ninatafakari, lakini naweza nikafika huko. Hakuna nchi duniani ambayo watu wanafanya hivi. Nimeishi mimi Norway kule, watu akiomba kiwanja anajenga mambo yanaishi. Huko nanunua viwanja vingi. Anasema tena anamnunulia mtoto mwingine hata hajazaliwa. Bado nafikiri mwaka kesho mnaweza kupata mtoto, ngoja nitafute kiwanja. Alafu kinakaa tutakichukua kwa sheria. Sheria 113 kifungu cha 49 unapewa miaka 3 uendeleze. Sasa sije ukasema oh, nimeendeleza, nimejenga kibanda cha mlinzi.